Baadhi ya vyombo vya habari hususan blogs kwamba kuna washabiki waliwalaumu Azam kwa kuwapa basi timu ya Mbabane Swallows. Utaratibu ni kwamba kwa sasa hivi ni lazima timu mwenyeji imtafutie usafiri timu ngeni kwenye CAF competitions, na sisi tuliwaandikia kwa kuwaomba wenzetu wa Azam watupe basi lao ili liweze kuwahudumia Mbabane. Wametupa basi lile bure bila gharama yoyote zaidi ya kutia mafuta, na Azam katika hili wamekuwa waungwana sana, wamefanya mara nyingi, sio kwa Simba tu au timu nyingine, lakini hata kwa timu za taifa. Kuwashukuru wenzetu hawa ambao kiukweli walichokifanya ndio uzalendo hasa. Sikutarajia kuona tena wanashutumiwa ama na blog ama na mshabiki. Washabiki wetu waelewe hivyo kwamba Azam wamekuwa waungwana sana sana sana. Watu wanapofanya jambo zuri tuwapongeze. Wametoa basi lao na wamekuwa wakitoa mara kwa mara bure. Vinginevyo sisi tungeingia gharama kukodisha basi kwa siku tatu zile walizokaa hapa, ingekuwa gharama kubwa sana, lakini wametupa basi bure, sisi tunachia mafuta. Alafu mtu ama hajui anakimbilia kwenye blog analaumu. Tunaomba radhi na tunasikitika sana kwa wenzetu wa Azam kwa kukwazika na taarifa ile. Sisi tunajua wao wamefanya kwa interest ya nchi. Tunawashukuru na tunawapongeza sana, na tunategemea kwamba wataendelea kutoa ushirikiano kwa vilabu vya Tanzania na hata timu za taifa. Timu za taifa zinakuja hapa za Kameruni, Nigeria, Kenya. Azam basi lao linakuwa linatumika siku zote.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.